Sasa moja kwa moja hapa tunamuona Mchuchu anakwenda kugonga mwamba, yaani anatafuta njia zozote zile ili aweze kuzitumia siku zake za hatari kama alivyoshauriwa na dokta. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatazama video yetu, tafadhali kama hujawahi kusubscribe nisaidie kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini ya video. Utakuwa umetisha sana muda wetu na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa ama kupata video zetu punde tutakapokuwa tunaweka ama tunapost video mpya hapa kwenye channel yetu ya Simulizi Plus. Utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata endapo ukifanya kitu cha kiungwana kusubscribe na kuturn on notification bell ili mtu wa kwanza. Nitoe angalizo kwa wewe ambaye unatazama hii video, maana video hii ni maalum kwa ajili ya review tu. Tunafanya review, yani tunafanya uchambuzi kwa kina, deep review. Ila ukitaka kuangalia full movie hakikisha unatembelea hapa hapa YouTube kwenye channel ya Dubu TV, Dubu TZ ili uweze kuangalia Huyu ni Nani kuanzia episode ya kwanza mpaka episode ya 53. Inapatikana hapa hapa YouTube kwenye channel ya Dubu TZ. Then ukija hapa Simulizi Plus, hapa tunafanya uchambuzi, deep review, uchambuzi kwa kina. Okay, tuendelee na uchambuzi wetu. Kwa ambao tumefuatilia ama ambao mlifuatilia hii tamthilia ya Huyu ni Nani, mnafahamu kabisa ni nini ambacho dokta aliweza kumwambia Mchuchu. Yaani kwa maana dokta anafahamu kabisa kwamba Mchuchu hana mimba yoyote, japokuwa Mchuchu kashamwambia Abduli kwamba ana mimba yake. Sasa hichi ni kitu ambacho kinakuwa ni kigumu sana kwa upande wake, kwa maana alifikiri kwamba akimwambia Abduli kwamba ana mimba yake, basi hicho ndicho kitakuwa chanzo cha Abduli kuongeza mapenzi ama kuongeza upendo kwa Mchuchu. Lakini ni kitu ambacho kwa upande mwingine naweza nikasema kwamba anajidanganya na atakuja kufeli vitu vingi, atajikuta kuwa anapoteza vitu vingi sana kwa hichi ambacho ameamua kukifanya. Kwa maana tayari mimba alienda hospitalini na dokta akapima, ikathibitishwa kwamba Mchuchu ana mimba. Sio kwamba Mchuchu alikuwa na mimba, ila ni mchezo ambao Mchuchu aliucheza na dokta. Dokta akathibitisha ama akatoa majibu kwamba Mchuchu anayo mimba. Sasa hichi ni kitu ambacho kinakuwa ni kigumu, kwa maana siku zinapozidi kwenda ndio siku ambazo ile siku alienda hospitalini, miezi inazidi kukatika na siku zinazidi kusogea. Sasa ukizingatia Mchuchu hana mimba, kwa hiyo naweza nikasema kwa upande mwingine kwamba anafeli sana ama anajisahau sana kwa hichi ambacho anachokifanya, kwa maana anajikuta kuwa anajichimbia mwenyewe pasipo, yani anajiangamiza yeye mwenyewe pasipo kutambua. Sasa tunaona siku zake za hatari zimekaribia, na dokta alimwambia azitumie siku zake za hatari vizuri kama anahitaji kubeba mimba kabla miezi haijasonga mbele ama siku hazijawa nyingi. Sasa tunaona siku zake za hatari zimefika na anataka azitumie barabara kama alivyoambiwa na ushauri wa dokta, lakini mtu mwenyewe ambaye anahitajika afanye hiyo kazi ambaye ni Abduli hana muda na Mchuchu hata kidogo, yaani kiujumla hataki mazoea yoyote. Sasa hichi ni kitu ambacho kina stress sana Mchuchu. Tunaona anachukua maamuzi ya kumpigia simu dokta na kumwambia kwamba mtu mwenyewe ambaye anahitajika afanye naye hicho kitu hana muda kabisa. Kama dokta anaona vipi, basi yeye ndo aingie kwenye show. Sasa tunaona Mchuchu ameamua kuchukua maamuzi ya kumwambia dokta kwamba na yeye ni mwanaume, sio mbaya sana akiingia kwenye show, yaani yeye ndo aifanye hiyo kazi, lengo aweze kuzitumia siku zake za hatari vizuri. Sasa hapa kuna mawili ambayo inaweza ikatokea baada ya Mchuchu kuweza kufanya hicho kitendo. Aidha anaweza akafanya hicho kitendo na asifanikiwe kubeba ujauzito wa namna yoyote, na hicho ni kitu ambacho sasa kitakuja kuwa ni kigumu sana kwa upande wake, yaani kitakuja kumuumbua huko mbeleni, yeye mwenyewe hataamini kile kitu kitakachokwenda kutokea, kwa maana kinakwenda kumpa fedheha ambayo hajawahi kukutana nayo katika maisha yake. Lakini Haya ilikuwa ni maoni yangu tu, ama ilikuwa ni prediction zangu tu kwamba huenda vikaja vikatokea, yaani tegemea kukiona hicho kitu kikatokea kwenye episode za hapo mbeleni, endapo Mchuchu ama dokta akikubali kufanya hicho kitu pamoja na Mchuchu, tegemea kukiona hicho kitu. Na aliyakuwa tayari tunaona kwa upande wa Kasongo kashamchana Makavu, yani kashamwambia Makavu Mchuchu kwamba siku zote hauwezi ukaulazimisha moyo wa mtu kukupenda. Yaani kati ya kitu ambacho hakiwezi kikatokea, hauwezi ukalazimisha moyo wa mtu kukupenda. Kama mtu anakupenda basi anakupenda kweli, hatakuacha. Lakini kama mtu hakupendi, hakupendi tu, hata ufanye kitu gani. Na mapenzi ya dawa siku zote huwa hayadumu. Kwa hiyo haya ndio mapenzi ambayo Mchuchu anayafanya, yaani anatumia mapenzi ya dawa kwa Abduli. Kwa hiyo ina maana kwamba siku dawa zikiisha na akili yake, akili ya huyo mtu ikarudi kama hapo zamani, ndio kutakuwa hakuna mapenzi sana, hakuna mapenzi tena. Bwana, kuna cha kujifunza hapa kati ya maneno ambayo Kasongo ameweza kumwambia Mchuchu. Kama Mchuchu ni mtu ambaye anajielewa kabisa, anayo akili ambayo inachanganua vitu, basi atakuwa amejifunza kitu kwenye haya maneno ambayo Kasongo amemwambia. Yote kwa yote, huu ulikuwa ni uchambuzi tu wa series yetu pendwa iliyokwenda kwa jina la Huyu ni Nani. Kwa video nyingine.